Ndugu zangu, nimekuja tena mbele zenu kwa heshima kubwa kabisa na kuendelesha ile himizo wala ile onyo ambayo tumeanza kwa siku zilizopita. Tulizungumuza kuhusu unyumba na kwa nini unyumba umeharibika kwa siku hizi. Tulisema siku zilizopita ya kuwa nyumba zimeharibika kwa sababu ya masababu sababu. Bwana iko naona masababu za bibi. Bibi ya hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Bibi naye anakuwa anaona ubaya wa bwana, bwana hivi na hivi hivi na hivi. Kitu kingine nitafuta kuongezea yenye natuma unyumba inaharibika ni kutokuaminiana. Yaani unaanza ishi na mwingine lakini haumwamini yake hata. Ndio kunaona bamama bamingi banakosa amani. Bamama manake kuanza fuatilia waume zao kukila kitu, kukila tendo kidogo tu mpaka bajue ni nini. Tuseme kwanza habari ya kukamata telefone. Kuna telefoni ambazo hazina code. Ya sasa kuko wamoja ambao wanaprofite, wanakamata hizo matelefoni na hata ziko na kode. Mara kwa mara mwenzenyu anaweza kuwa pale una banaita, kisha unakamata telefone, unaanza angalia, unakamata simu, unaanza angalia nani aliita, nani aliandika, baliandikiana na nani na nini. Unapitisha hata muda mrefu sana uko naangalia nini ambayo inaendelea. Sasa wengi wanapata pressure, tension juu ya kuangalia matelefone za banaume yao wala za bibi yao. Maanake mara utakutana vitu ambavyo haukuwa unawazia, hauyawaziaka mume wako hata siku moja. Ni mtu ambaye unaaminiaka sana, lakini utakia ona mule wala bibi yako mambo utaona mtelefoni, mara unashituka. Kuko banaweza anguka, wanapata tension, banaanguka. Yaani utaona bamoja banatumiana matelefoni, banatumiana mapicha za uchi, banatumiana mapicha za balikuwa fasi fulani fulani, mavitu yenye biko wanaandikiana vya ajabu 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 ajabu. Mwingine anaweza kapata hata pressure, tension, anaanguka na kufa.
Na mara najiulizaka kwa nini mara mume wala mke iko na telefoni anatia kode, lakini hakuna mwenye anajua kode ya mwingine. Na ile yote inakuwa inaonyesha kutokuaminiana, na mtu anajua vitu vyenye iko amo, sababu hakuna umuhimu ya mke wala mume kufichana hayo mambo.
Ile natuma batu basikuwe wanaaminiana. Infidelite inatuma watu wasikuwe wanaaminiana. Na kuko bengine wanaishi tu kucontrol, maanake kuanza kufuatilia wenzao. Uko wapi kama mume haiko wala bibi? Uko wapi? Uko na nani? Muko mnafanya nini? Ita kwanza kwa video tuone. Nakumbuka mama aliambiaka mwenzao, bibi yangu weye uko na mbona unanikosesha amani? Make kila kenye mimi naenda, kila fasi yenye mimi nafanya, kila mtu mimi naongea naye, mpaka uone, mpaka ujue. Hata nikisema nikule na wenzetu wa kazi, nitoke na wenzetu wa kazi, kila kitu mpaka ufuatilie. Wewe unaonaka shetani fasi yote. Ile yote inasababisha na kutokuaminiana. Manake bunyumba batu habaminiane tena. Sababu wamekwisha kukua desu na comportement za wenziwe. Na nilitafuta kuhimiza ndugu zangu, Mungu atusaidie turudilie upendo wa kwanza, sababu upendo wanasema hauhusudu, upendo hauna masupson, haukuwa una supsone, hauwaziani mabaya. Yaani unaweza kuwa inaweza kuwa ndio mume wala bibi bilifikaka Aliangukaka mukitu kibaya, muzambi, muterezi, lakini mara sio hali yake, haiko ile njo maisha yake. Mara hiyo sio hali yake, sio maisha yake, lakini wewe unaendelea na ile kusupsone tu, jua likudanganyaka limoya, maana juu ushajua njoo kwa tutabia yake. Tuombe Mungu atusaidie katika maisha ya ndoa, na Mungu akituwezesha wakati utakao kuja tutachambua kabisa maneno fulani katika hiyo Wakorinto wa kwanza sura 13. Mungu atusaidie sana kweli, atupatie moyo wa kuaminiana na wa kukuwa uaminifu kila mmoja na mwenzake katika ndoa zetu. Mungu abariki ndoa za wateule wake. Mungu akinge na ainue watu wake, sababu watu wengi ni machozi. Wamama wengi kila siku hawalalaki tena, machozi machozi, babwana kukia masangapi ya usiku. Yale mengine tutayazungumza baadaye. Mungu atusaidie sana. Amani kwenu.